Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana John Mnyika ametoa ufafanuzi wa matumizi ya fedha zilizokusanywa wakati wa kampeni ya Join the Chain ya chama hicho, akisema ofisi ya makao makuu ilipokea shilingi milioni 114 ambazo ziligharamia mkutano wa Baraza Kuu la Mei mwaka 2022. Mnyika ameeleza hayo muda mchache baada ya mwenyekiti wa Chadema Kanda ndugu Ezekia Wenje kusema kwenye mkutano na waandishi wa habari jana Januari 16 kuwa maswali yote kuhusu fedha hizo aulizwe Godbless Lema. Maswali kuhusu fedha hizo pia yaliwahi kuibuliwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara ndugu Tundu Lissu aliyesema katibu mkuu ndiye anapaswa kujibu maswali hayo. Mnyika kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, amesema kampeni hiyo ililenga kukusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za Chadema kati ya Februari na Mei ya mwaka 2022. Amesema pia chama hicho kilipokea shilingi milioni 114 kupitia akaunti ya benki na namba za simu zilizokuwa zimewekwa, na sehemu kubwa ya fedha hizo zilitumika kugharamia mkutano wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tanukuu, pamoja na fedha taslim, kampeni iliunganishwa na ulipaji wa ada na kadi kidigitali. Mapato yote kwa ujumla yalikuwa ni shilingi milioni 371. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, ugomvi wa ngumi umezuka nje ya ukumbi wa Ubungo Plaza ulipofanyika mkutano wa uchaguzi wa Baraza la Wanawake Chadema maarufu kama Bawacha. Ugomvi huo ulikuwa kati ya wanaodaiwa kuwa wafuasi wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara ndugu Tundu Lissu dhidi ya wafuasi wa mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe. Ingawa mkutano huo wa uchaguzi ulianza mchana siku ya Alhamis Januari 16, 2025, ulifanyika ulikuwa ni wa wanawake, lakini waliorushiana ngumi walikuwa ni wanaume. Chimbuko la ugomvi huo ni mabishano ya kuimarishwa kwa ulinzi yaliyosababishwa kutiliwa shaka mmoja wa watu waliokuwepo katika lango kuu la ukumbi wa Ubungo Plaza. Mabishano hayo pia yalisababisha walinzi kuanza kumuondoa mtu huyo na wengine waliokuwepo eneo hilo, na kuanza hapo watu walianza kushambuliana. Yote 9-10, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa ndugu Freeman Mbowe amejibu madai yaliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu kuhusu kutokuwashirikisha katika mazungumzo aliyofanya na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kutoka gerezani. Mbowe ametoa kauli hiyo leo Ijumaa Januari 17, 2025 akiwa nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano na moja kati ya vituo vya media hapa Tanzania. Taarifa kwamba sikusema nilichozungumza na rais ni umbea. Nikiwa gerezani, rais alikutana na makamu mwenyekiti wangu Mheshimiwa Lissu huko Brussels nchini Ubelgiji. Walizungumza na Lissu akamshawishi rais azungumze na Chadema kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo kunitoa gerezani. Sasa yeye kuzungumza na rais ilikuwa haki, lakini mimi mwenyekiti wake kuzungumza na rais imekuwa jambo kubwa. Hii si sawa kabisa, alizungumza Mbowe. Sasa Mbowe pia amefafanua kuwa mazungumzo yake na Rais Samia yalihusu masuala ya kitaifa na mustakabali wa Chadema katika muktadha wa siasa za nchi. Ameongeza pia mazungumzo hayo yalikuwa kwa nia njema na kwamba alikuwa anatimiza wajibu wake kama kiongozi wa chama hicho cha upinzani nchini Tanzania. Mimi ndiye msemaji mkuu wa chama. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, sio lazima niite mkutano wa wajumbe wote kuomba kibali cha kuzungumza na rais wa taifa. Tumeyazungumza haya waziwazi ndani ya chama na masuala hayo yamefika mwisho, amesema Mbowe kwa msisitizo mkubwa wakati akifanya mahojiano hayo alipokuwa nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam.